Wakati mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo alipokuwa akikagua mabanda ya wasanii ambayo yanapatikana hapa katika maonesho ya Sabasaba, alipata nafasi ya kupita katika banda la msanii Shilole. Tunafahamu pia kwa upande wa pili Shilole pia ni mpishi, kwa jina jingine anajiita Mama Lishe. So akapita kwenye banda la Shilole kwa ajili ya kukagua, ndipo Shilole akamkaribisha kuweza kupata chakula cha mchana, akamwambia unaweza ukapata ukaonja kidogo hapa. So Ayo TV kanasa hilo tukio zima la DC wa Temeke Jokate Mwegelo akikaribishwa chakula na kukionja chakula hicho.
Shishi Food. Mama Mariam, tunakuomba mara moja hapa. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ukae hapa, ndio masaa wote wa kupata chakula. Shishi Food.
Dakika moja waje timu yako watakaa watakula. Timu ya madam tafadhali ya mheshimiwa tunasogea, mpeni baba.
Tunataka timu nzima iliyoongozana na mkuu wa wilaya ije hapa kwa ajili ya kupata chakula.
Samani, samani, samani. Yes.
Mimi niwaambia. Jamani.
Ukiwa popote una enjoy. Welcome madam.
Akiwa anakula.
Pige picha.
Akiwa anakula. Akiwa anakula. Ila hapo sawa. Ila akianza kula.
Naomba samani.
Mtoto kwa
Mama Mariam anataka kupakua zingine apeleke pale.
Kipindi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatabaruku pale kidogo kutia baraka kwenye banda la Shishi kwa chakula cha mchana na onja. Maana akisema kula atakimaliza, yeye hawezi kumaliza, naonja. Basi pia nipende fursa hii kuwashukuru na kuambia watu wote ambao mnawasili ndani, tuzidi kutembelea mabanda tofauti tofauti. Ukitoka hapa banda la Msio Asilia la Mama Kimbo yuko hapa, lakini kutoka hapa tutaenda ili banda la mambo yote ambayo tutaenda live baadaye. Hapo inaitwa Tifan Store. Banda linalofuata pale ni banda la Gabo Zigaba, fika pale.
Okay, umepata zawadi ipi umeipenda?
Zawadi zote nimezipenda, lakini nimependa zaidi chakula, maana nilikuwa na njaa.
Chakula cha Shishi.
Chakula cha Shishi.
Vipi, utamani ajiwekeze kwenye wilaya yako?
Of course tulikuwa tunazungumza na kule Kisarawe nilishampaga eneo lakini akazembea. Kwa hiyo hopefully kwa sababu hapa ni mjini zaidi atakimbilia fursa, lakini niwakaribisha wasanii wote ambao wanataka kufanya jambo lolote ndani ya wilaya ya Kisarawe. Kwa sababu mimi ni wilaya ya Temeke. Kwa sababu mimi niko hapa na ni kiongozi kijana mwenzao, basi wasisite kufika kwenye ofisi yangu. Nimesema ofisi yangu ni tuna open door policy, tunakubali ushauri kutoka makundi mbalimbali, njoo tushirikiane. Sisi wenyewe kama viongozi hatuwezi, lakini kwa kushirikiana na makundi mbalimbali wakiwa na maono yao na mipango yao, tukishirikiana basi tunaweza tukaisogeza wilaya yetu ikafika kule ambako tunataka kuifika. Kwa hiyo niwakaribishe kama wanataka maeneo, wanataka sijui kusemewa, pia kusemewa nio ni kitu kizuri, basi mimi niwakaribishe sana.
Asante.
Asante.